Lina nguvu sana. Huo ndio ukweli ambao haupingiki. Haleluya. Kwa sababu watu wanatafuta pesa, yuko tayari auwe mtoto, yuko tayari auwe mama yake, yupo tayari auwe. Na kweli akishaua tu pesa hizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya matambiko ambayo yalifanywa na Wachaga mengi sana yalihusisha damu. Haleluya. Lakini ubaya pia uliopo ni kwamba mengine yalihusisha wanadamu. Yaani mtu anamtoa pia mtoto wake. Kama nilivyokuwa nasema kwamba ilikuwa kwamba chifu anakufa, wanatafuta binti, wanamchukua, wanamweka hapo chini, anazikwa binti mzima, sio aliyekufa, mzima ndio chifu ndo azikwe. Kwa hiyo mtu anazikwa mzima. Kwa hiyo tunaelewa hivi vitu. Tunaelewa pia kwamba kuna makafara mengine ambayo ilikuwa inatakiwa kwamba mtoto wa kwanza labda atolewe kwanza kafara. Na leo kuna watu ambao fedha zao ni lazima mtoto achukuliwe. Sasa wakwake wakiisha au anazaa wanne, target yake abaki nao wawili. Kwa hiyo nini kichwa kimemuuma mtoto kizunguzungu, huko shuleni drip sijui ni nini, kimeenda. Baba anaongeza Land Cruiser, baba anasimamisha gorofa, baba anasimamisha nini, magari ya kwenda mikoani, sijui nini na nini. Mama kwanza wanaambia kwanza mwanamke akichaga hatakiwi aongee. Kwa sababu sisi ni patrialistic. We are patrilineal society, not matrilineal. Sisi ni mzee akisema mtoto wote haraka sana. Kwa hiyo mwanamke wa Kichaga kwa asili ya mwanamke ambaye ameolewa na Mchaga inabidi baba ndo anaenda kutafuta. Wewe unalea watoto. Hata kama anasoma Mama Clementina, wanasoma senti nini huko. Wewe utakaa nyumbani. Kazi yako kufagia mbolea na biashara. Atakufungulia duka moja pale nyumbani pale Kibosho. Hilo duka utakaa nalo hapo. Ukipiga simu, mume wangu nimekumisi, huna chakula, ninacho. Hujala makande, ninayo. Pesa ona, ninayo. Biashara inaenda, ninayo. Sasa mimi wa nini? Mwezi wa 12 anakuja. Akija mwezi wa 12, miela kibao. Maana mwanamke akichapa unakuta na kitambi kidogo, maana anapigwa misosi. Mchana kwa habari ya kula, hanaga shida. Maziwa, nyama, hizo nyama zina za matambiko hizo. Mtu ataacha kuwa na kitambi. Kwa hiyo sikilizeni vizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba baba sasa hapo ili aweze kushinda. Haleluya. Yaani unajua nimeshindwa kuendelea na kitu kimoja, nataka niwape general knowledge summary. Sawa eh?
Yes.
Niwape summary alafu mwishoni tutaamua.
Amen.
Wale ambao mnataka kuja kwenye darasa la kuvunja matambiko mtajiandikisha. Na kama utakuja na wageni utaniambia. Sitaki eti tufanye hapa ibada kwamba mtu anasema nabii sijaelewa. Yaani nataka maelekezo mengine zaidi. Utaandikisha na jibu. Kabisa. Tutafundishana hapa, nitavuruga programu zangu, tutafundishana hapa, nitakuelekeza vizuri. Hiyo inakuwa ni seminar special kwa ajili ya watu ambao wamesema enough is enough.
Yes.
Hiyo tu. Maana nyie hamkomi kushangaa manabii wageni wanakuja tu kuchukua hela zenu wanaondoka. Wanakuja kuambia vunja madhabahu, wanachukua hela na wanaondoka. Huku hujamueleza shida yako, huku hawezi kukuambia kile ambacho kipo nyumbani. Wewe hujachoka? Wewe hujachoka kwenda tu kwenye maombi? Sasa ufundishike. Kwa hiyo Mchaga wakati huu anapokuwa amemtoa mtoto, haleluya, lazima aweze kushinda kwenye jambo fulani. Kwenye mambo ya siasa pia wanatoa mtu. Shida iliyopo, kama nimesema, kama mtu alizaa watoto wanne, nirudi kwenye pointi yangu, akamaliza watoto wake wawili, wakishaisha bishop, inabidi arudie wa mdogo wake. Ukweli kabisa, na hapa mbele za Bwana anarudia sasa wa ndugu. Unasikia tena nakwambia, mama Kayai, nipe mtoto wako nikamsomeshe, nampeleka Dar es Salaam. Au naenda kumwambia asimamie duka langu kule Arusha, naenda kumwambia asimamie duka langu kule Dar es Salaam, nampeleka siku wapi akasimamie biashara yangu. Mtoto akienda atafanya kazi. Sikilizeni niwaambie, atafanya kazi, Atahakikisha anamlipa fedha nzuri, atahakikisha anamfanyia kila kitu, na atahakikisha anamjengea kwanza nyumbani. Sikiliza, anahakikisha atamjengea nyumba ya bloku safi, ikisha kamilika kanaondoka. Yaani atahakikisha anamchukua vizuri, amempa biashara, amemwambia simamia wewe ndo manager, unasimamia sijui supermarket, sio unasimamia sijui duka la hardware, anasimamia sijui maduka yake pale Kariakoo. Ndio, mwaka wa kwanza unashangaa mtoto wako analeta mahela, analeta mahela, si? Anaendelea kumvuta, anampa mahela mengi. Hiyo mama unajengewa nyumba. Mama ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya udongo, nyumba ya mbao, nyumba ya mabati, vyumba vitatu safi, anafunga na vingamuzi na kila kitu. Nakwambia akimaliza mwaka mwingine, msiba nyumbani. Ni nini? Hapana, aliumwa tu. Ni nini? Aliumwa tu kidogo. Alikuwa na uzuri, hakuna ugonjwa ambao daktari atashindwa kukisia. Anasema tu yani aliumwa tu siku moja mama, yani aliumwa tu siku moja. Utashangaa tajiri anapokuja, sio anakuja na msafara wa magari siku hiyo, anakuja na kila kitu. Sikiliza, huwa anakuja mpaka na wapishi wa kupika chakula. Chakula kinapikwa huko, wanakuja nacho, wengine wanakuja nacho kabisa kishapikwa. Yaani wanakuja na vyombo yale mabuffet. Kwa unashangaa pale pale huru pale mnaketishwa sasa chini. Hapa kanisani hapa watu wajaja. Yaani siku hiyo nakwambia kijiji kizima kinapaki kwa sababu ni mtu fulani anazikwa na tajiri fulani ndo anasponsor hayo mazishi. Sikiliza, na sio lazima tu hivyo. Anaweza kumchukua kwa ajili ya kumwambia namsomesha, ndio. Namsomesha shule moja iko Dar es Salaam inaitwa nini? Inaitwa Feza Sekondari. Ndio inafaulisha. Yaani mtoto huyu nakwambia anko, jinsi alivyo hivi nakwambia nikimpeleka pale atapasua sana. Kwa hiyo mtoto akienda, ameenda pale form 5, anafanya vizuri sana. Anapiga pale form 5 vizuri vizuri, anapiga pale form 6 vizuri kabisa. Amemaliza tu anataka aingie chuo. We, leta hiyo nyota hapa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu kadha wa kadha wanalalamika sasa hivi. Mtu anasema lakini mimi najua tu ni baba nani ndo amefanya hivi. Ndo baba nani amefanya hivi. Lakini sasa tunafanyaje? Yeye ndo mwenye uwezo kwenye ukoo, akiongea ndo anamsikiliza yeye. Lakini najua ndo amefanya tu. Mungu tu nione. Kwa kuone hamna. Kameenda kameenda. Mimi nabii nimekuja hapa, mimi nachotaka tumuombe tu kama inawezekana afufuke basi, maana watu ananitokea naambia mama niko huku nakula unga. Ni kweli kabisa, sio uongo. Sio
When the sky was starless in the void of the night, our God is an awesome God. He spoke into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. The judgment and wrath he poured out on Sodom, the mercy and grace he gave us at the cross. I hope that we have not too quickly forgotten that our God is an awesome